Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote kutoka duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, lazima tu nikwambie kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakimkubali sana TanashaDonna Oketch ni Aslay. E bwana Aslay tunajua balaa lake kutoka Pusha, lakini pia Natamba na Enjoy. E bana, zipo nyimbo nyingi sana ambazo kusema za ukweli Aslay ambazo ameweza kuziimba na zimeweza kupendwa na kila mmoja, kwa sababu Aslay ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya vizuri sana day after day, wamekuwa akipendwa sana day after day, na hii yote inatokana tu kwamba na ile creativity ambayo amekuwa nayo Aslay. So Aslay na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana kutaka kuingia studio na kuweza kutoa ngoma moja kali sana, ambayo nyimbo hiyo hapo itakuwa kali sana na haijawahi kutokea. Hai bana, itakuwa ni noma sana kusema za ukweli, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi ni kama vile amemshikilia Shirko ambaye mwanzoni alikuwa producer wa Aslay. E bwana, producer huyu hapa aliweza kumfanyia mambo makubwa sana Aslay, na Aslay ameweza kuhiti sana kutokana na producer huyu hapa Shirko. Lakini baadaye tunaona tu kama vile Shirko na Aslay kama vile hawafanyi kazi tena. Sijajua ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea, lakini watu ambao wapo karibu sana. So Shirko ndio ambaye anaweza kuwaunganisha vizuri sana kati yake yeye TanashaDonna Oketch na Aslay. So kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Tunajua kabisa Aslay ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimenejiwa na Mkubwa Fella ambaye sasa hivi yuko pale WCB, ambapo Mkubwa Fella ndio ambaye aliweza kusababisha Mbosso aweze kuingia WCB. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kuleta heshima kubwa sana, kwa sababu Aslay ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuwainua watu kama wakina Mbosso, watu kama wakina Beka Flavour, kwa sababu wakati ule pale yeye Aslay akienda kuimba pale, yeye ndo alikuwa msanii ambaye kusema za ukweli alikuwa na jina na kama vile ndo alikuwa anaibeba ya Moto Bendi ile pale. So bana, ya Moto Bendi iliweza kufanya vizuri sana kutokana na umahiri ama kutokana na talent ambayo Aslay alikuwa nayo, lakini talent ya Mbosso, lakini talent ya Beka Flavour na wengine kama akina Enoch Bella na wengine wengi sana. So bana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu sasa wanaenda kufanya ngoma na Aslay. E bana, hebu jiulize hiyo ngoma itakuweje? E bana, usisubiri, so poa kabisa. So bana, kila mmoja amekuwa akisubiria ngoma hiyo hapo ya TanashaDonna Oketch na Aslay, kwa sababu kila mmoja anajua kipaji cha Aslay, lakini pia kila mmoja anajua kipaji cha TanashaDonna Oketch. So ukicombine hapo huku TD huku Aslay, e bana, lazima uelewe tu, kwa sababu Aslay ni mmoja kati ya watu ambao wanajiita bosi mtoto. E bana, sasa bosi mtoto akakutana na yule queen, independent queen, lazima uelewe tu kitu gani ambacho kitakuja ku happen, kwa sababu wote hao sio kinyonge. TanashaDonna Oketch balaa lake ni zito, lakini Aslay pia balaa lake ni zito. So balaa juu ya balaa, karaa juu ya karaa, mbele giza nyuma giza, nipo kati ya mtaa. E bwana, so poa kabisa. Siku zote TanashaDonna Oketch na Aslay ni moja kati ya watu ambao ni noma sana. So kila mmoja amekuwa akisubiria kwamba je, kweli kitu hiki hapa kita happen au hakita happen. So mashabiki wamekuwa wakitega masikio yao wakisubiria, wakisikilizia ngoma ya Aslay na TanashaDonna Oketch. E bwana, sikwambie mtu kitu hicho hapo kitakuwa kitafana sana na kitakuwa ni noma sana. So bwana Mange Kimambi kwa sasa hivi ameweza kugundua kwamba TanashaDonna Oketch she is very cool girl, na tunaona kabisa Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu sasa hivi ambao wamekuwa wakimsapoti sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni kama vile ameshaonekana kama ni icon, yani katika wale baby mamas wa DiamondPlatnumz, basi TanashaDonna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wastaarabu sana, kwa sababu ukiachana hata Mange Kimambi ambapo ameweza kummention TanashaDonna Oketch kwa wema, lakini tunaona pia Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakimsifia sana TanashaDonna Oketch kwamba she is one of the good girl ambaye kusema za ukweli ni mtu sahihi sana, lakini pia ni mtu ambaye yupo fresh sana. Yani watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu aina gani, lakini ni mtu ambaye yuko right, ni mtu ambaye yuko peace sana kuliko watu vile ambavyo wamekuwa wakitegemea wao, vile ambavyo watu wamekuwa hawamjui. So Mama Diamondplatnumz kusema za ukweli ameweza kutatua tatizo kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakithinki kwamba labda Mama Diamondplatnumz ana tatizo lolote na TanashaDonna Oketch, lakini jibu ni no, big no. So no tu, lakini big no. Mama Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao hawana tatizo kabisa na TanashaDonna Oketch, na amesisitiza kwamba ni mmoja kati ya baby mamas wa Diamondplatnumz ambaye amekuwa akimpenda sana na haijawahi kutokea. Na kama kuna mtu yoyote anathinki kwamba yeye hampendi TanashaDonna Oketch, basi mtu huyo hapo atakuwa anapotea na mtu huyo hapo atakuwa anajichanganya sana, bali TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akimpenda sana yeye Mama Diamondplatnumz. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kimewaweka sana watu wengi happy, na mashabiki wa TanashaDonna Oketch wamekuwa happy, lakini pia mashabiki wa Mama Diamondplatnumz wamekuwa happy kwa sababu wamekuwa wakipenda watu hawa hapa wawe wana interact, lakini pia wawe wanapendana, kwa sababu you never know about tomorrow. Kama TanashaDonna Oketch na Mama Diamondplatnumz hawana tatizo, basi pia kunaweza kusiwe na tatizo pia likija swala la ndoa ya Diamondplatnumz na TanashaDonna Oketch. E bwana, so bana ya vitaongelewa vitu vingi sana, lakini by the way kila kitu kinajulikana kabisa na kinaonekana kwamba Tiffah na Naseeb Junior ni watu ambao kusema za ukweli wako tofauti, na kila mtu hilo ameliona, na ndio maana kila mmoja amekuwa wakishindanisha sana Tiffah vs Naseeb Junior, Naseeb Junior vs Tiffah. Na hii yote ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo ama unique ambazo zipo kati ya Tiffah na Naseeb Junior, na ndio maana watu wengi wataboronga vingi, wataongea vingi, watabomunda vingi, lakini at the end of the day siku zote tunaona hawa wote ni watoto wa Diamondplatnumz, na hawa wote ni watoto ambao wako makini, na hawa wote ni watoto ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akivutiwa nao, kwa sababu Tiffah ukimwangalia utavutiwa naye, lakini Naseeb Junior pia ukimwangalia utavutiwa naye. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kitu ambacho sio cha kubeza, na ndio maana siku zote watu wengi kila mmoja amekuwa akimwangalia sana Tiffah, lakini pia akimwangalia sana Naseeb Junior, kwa sababu anajua kabisa kuna kitu ambacho kitakuja ambacho bana kitaweza kufunga watu midomo sana katika maisha ya Tiffah na Naseeb Junior. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa, utakuwa umepata kile kitu ambacho roho yako mpaka sasa hivi sasa itakuwa imeelewa kitu gani ambacho nimekuambia. So unachotakiwa kukifanya tu kwa sasa hivi mtazamaji wangu ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kusema kitu gani ambacho unathink kutokana na issue ambayo nimekusanukia. Lakini pia vile vile usisahau tu kitu kimoja kwamba unaweza ukalike katika video yetu, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha muhimu sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza tu pindi pale ambapo tutaweza kuweka video zetu.